Mume wangu, unasinzia?
Ha? Nimetoa nini?
Umesikia? Kuna mtu anakuja kuolewa ndoa ya uji hapa.
Ndoa ya uji.
Jioni anakuja kuolewa.
Ndoa ya uji ndio ndoa gani?
Ndoa ya uji. Yaani anaolewa Ramadhani akampikia mumewe uji. Leo tu anakuja kuolewa. Miezi yote alikuwa wapi? Anataka kuolewa juzi tu hapa. Alikuwa analinga, anajishaua. Saizi anakuja kuolewa mke uji. Yaani nimeshangaa.
Wewe sijakuelewa. Hebu nielekeze. Kwani ndoa zikoje?
Ndoa.
Yaani ndoa zikoje?
Hii si anaolewa Ramadhani. Yaani Ramadhani hii ndo anaolewa.
Mimi nataka nijue aina za ndoa. Yaani nataka nijue aina za ndoa, yaani kuna ndoa hii, kuna ndoa hii ya uji, kuna ndoa hii iko hivi, kuna ndoa hii iko hivi.
Aina.
Ndio nataka nielewe.
Sasa wewe mtu anavoolewa Ramadhani unafikia atakaa aolewe akae kabisa kama bi harusi asifanye chochote, na maana akifika lazima akampikie mumewe iftari. Nani ataacha nyumba yake akampikie nyumba ya mwenzake iftari?
Kwa mwanamke ambaye hajaolewa mwezi wa Ramadhani hawezi kupika futari.
Anapika, lakini
Kwa nini unaita hii ndoa ya uji?
utofauti uko hivi. Yule ambaye anaolewa nje ya Ramadhani ndani ya zile siku 7 anakuwepo mtu anamhudumia, si unanifahamu?
Eh, eh, eh.
Huyu anayeolewa kesho sijui jioni hapa, akifika anaenda kupika mwenyewe. Hivi nani ataacha nyumba yake kampikie mtu futari?
Ah, kwa hiyo changamoto ni kwamba bi harusi akifika nyumbani anapika, wewe ulitaka akae saba.
Ndio kawaida, ndio desturi yani.
Kwa hiyo ndo mkaamua kujiita. Kwa hiyo ndo sio desturi, utaratibu ambao mmejipangia nyinyi. Huo ni utaratibu mmejipangia nyinyi.
Yaani mtu aolewe na sio hivyo.
Ulishawahi kujiuliza, acha upumbavu. Ulishawahi kujiuliza kwa nini bi harusi anaweza akalipia siku zake? Au kwa nini babu harusi anaweza akalipia siku zake? Ametoka kuoa leo na anahitajika kwenye majukumu yake ya kimaisha.
Mwanaume anatoka, mwanamke ndo hapaswi.
Sio mwanamke hapaswi, hakuna. Kama majukumu yamekubana, unaweza ukatoka kwa sababu ya kuendelea vitu vingine vya kuangalia kwenye familia. Wewe unakaa unazungumza kabisa eti kipumbavu, eti ndoa za uji, ndoa za uji, maana yake nini?
Mwanamume
Alafu acha ushadadi, sijui unanielewa? Acha ushadadi, hiyo ni tabia mbaya, hiyo sio tabia nzuri.
sasa wewe si nimesema
Hiyo huka unataka kuitengeneza wewe ndio utatengeneza ufitini. Aya, hapo unaongea hivi eti unakuja kabisa kuna mtu anakuja kuchukulia jioni ndoa ya uji.
sasa, mimi si nimekwambia wewe,
Aya, umemaliza hapo, tosha vyombo huko, kuna wenzio watakusikia hayo maneno yatazagaa yatazagaa, utakuja kuonekana mnafiki.
sijamwambia mtu chochote. Mimi si nimekwambia wewe tu hapa,
Swala wewe huwezi kuzungumza taratibu, wala huwezi kukaa na kitu, wewe utakuja kuzungumza nje. Hapo tena limekubana, muongo huko umetoka ulikotoka, limekubana hapo.
simwambii mtu.
Nitaenda kuongelea wapi? Nitaenda kumwambia nani? Nani yupo karibu? Ukaona hapo sasa, huyu baba aliyemkuta hapa hapo, kwanza utue mzigo wako tu.
Mimi nimekwambia wewe tu, kama ukusema labda kusema wewe.
Nasema hivi, nasemaje?
Mimi siwezi kwenda kumwambia mtu yote. Yaani nimetoka huko wa kwanza ndo nimekwambia wewe.
Nasema hivi, hilo mpaka unakuja kuniambia mimi kwa sababu limekushinda, yaani uvumilivu umekushinda. Ukaona kabisa kwamba hapa mimi roho yangu haiwezi ikasawajali roho yangu mimi na ikaika. Unajua unapapatika kama unataka kufa, yaani kwamba wewe hata ungekutana na kuku ungekaa ungemwambia hey, leo kuna mtu achukua ndoa ya uji, ili mradi likutoke. Sio tabia nzuri.
Mimi nimekwambia wewe tu na siwezi kumwambia mtu mwingine yoyote.
We mwanamke, kuwa na stara.
Najua kama maneno yataenea.
Wewe ni mwanamke, kuwa na stara. Afu muonekano wako mbona vifanani na ujinga unaofanya?
Alikuwa anajishaua sana mama.
Si unaona? Ndio maana nakwambia muonekano wako haufanani na unachokifanya. Ndoa ni ndoa, cha kushukuru mwenzio amestirika. Nyinyi ndo wale mnaombea watu wameolewa, ili mradi Ramadhani kisha waachike, ndo nyinyi.
Ungemjua wewe anavyojishaua wewe.
Uwezi ukaita ndoa ya uji.
Kama ni mke kweli, kwa nini hakuolewa kabla ya Ramadhani?
Uwezi jua mipango ya mwanaume ilikuwaje. Labda watu hawataki kuzini kipindi hichi,
Akusikia kama Ramadhani kesho kutwa Ramadhani hivi mpaka hii chungu cha pili ndio mtu aseme ah.
uwezi jua. Ngoja nikwambie kitu kimoja, si unanielewa? Sisi wote tunajua maisha yetu ya Kiafrika yalivyo. Tunazikosea sana dini zetu, tunazikosea sana imani zetu, lakini kutokana na mifumo ya maisha tunayoishi, wewe unahisi watu hawapendi kuoa? Watu unahisi watu hawapendi kuzaa?
Kuoana si maridhiano tu.
Ndio maana wameridhiana kwa wakati huu, na huyu mtu anaweza kumhudumia mwenzie. Ndoa sio maliziano peke yake, kuna huduma badala ya maliziano.
Mimi sisema hawezi kumhudumia.
Ndio maana nakwambiaje, mpaka mtu anamchukua kwa wakati huu, ina maana anaweza.
Kwa hiyo wakati huu kisha unataka kusema wataachana.
Watachana ataweza kukaa kwenye ndoa?
Sasa usimkadirie mtu we nani? We nani? Kama Allah mwenyewe anakataa usimlinganie mtu we nani? We nani?
Wewe unamjua mtu unasema hivyo, unamtetea hivyo.
Yaani swala umjue, wewe unamjua Sauli? Unamjua Sauli?
Simjui.
Sauli kaua watu zaidi ya 1000 na baadaye katangazwa kuwa mtume. Shenzi nini wewe? Usikae ukamwangalia mtu eti oh, huyu fulani hawezi kufanya kitu fulani. Wewe sio Mungu. Mamlaka hayo ana nakwambiaje?
Anakesha usiku barabarani, kazoea kukaa kama maskani, anaita kuweza kwa mke huyo.
Kuna shehe nakwambia hivi, ndo nakuelekeza.
Kuna mume gani ambaye anaweza mkewe barabarani saa 9 za usiku?
Ndo nakuelekeza.
Unamjua yule yote.
Ndo nakuelekeza. Kuna shehe anaitwa Walidi. Ukipata muda ukamsikiliza yule shehe, ana madarasa yake yanaweza akakufungua ubongo. Sawa sawa. Huenda Mwenyezi Mungu amempa thamani huyo mwanaume wa kwenda kumchukua huyo mwanamke ambaye wewe unaamini hatobadilika. Alafu huyo mwanamke akawa na imani, huyo mwanamke akaswali kuliko wewe unaozurura na shungi. Kumbe mnafiki, mbea, unatembeza maneno ya watu.
Mimi sio umbea, mimi nasema ukweli. Tafsiri ya umbea ni nini?
Sio msema ukweli. Wewe sio msema kweli. Ungekuwa msema kweli, ungeenda kumwambia yule mwanaume, bwana, kuna 1 2 3 4 5, unakubaliana na haya ili ujiridhishe wewe.
Kwani yeye amjui kama anakaa saa 8 za usiku nje usiku?
Sasa kama anamjua, kama anamjua, ameona yanayomvutia, ameona jinsi gani anaenda kumbadilisha, kwa sababu mwanaume ndio mwalimu wa mwanamke. Unalisahau hilo?
Mimi ndio maana nikasemea pembeni. Wenyewe kama wametakana haya, nimesemea tu pembeni.
Sio semee pembeni, yani sio unasemea pembeni, huo hilo ni baya na usifanye hivyo. Yule mwanaume anajua anachoenda kukifanya, anamfahamu mwanamke anaenda kumuoa, yeye ndo mwalimu. Alafu unatakiwa ukae ufanye ibada, mwenzio abadilike. Wewe unakuja kusema kaenda kuchukua sijui nani, kaenda kuchukua sijui nani.
Nimfanye ibada.
Asikuongopee mtu. Ukimwombea mwenzio jambo mema linaanzia kwako, ila ukimwangalia mwenzio kwa mabaya pia yanaanzia kwako.
Mimi nimeongea tu, si mnenei mabaya.
Mabaya unaosema, yaani unapozungumza tu sijui eti oh, mtu anakaa nje mpaka saa 9 za usiku, mtu anazurura barabarani, mtu anavaa ovyo, sijui nini.
Mabaya kusemaje? Yaani kusema anaolewa ndo nimesema vibaya?
Yaani maanake kwamba kuolewa jamaa amefanya makosa.
Ningesema anachukia ingekuwa sawa, wala hata sijamnenea vibaya. Mimi nimeongea tu kama kupiga story.
Wewe unaongea, nisikilize, wewe una tofauti na mshirikina.
Basi watu watakusikia.
Wewe ni mshirikina, yani unazungumza kana kwamba uko safe, uko sawa, kumbe unazungumza kwa uchungu. Ndoa ya watu wewe inakuuma nini?
Wala sina maana mbaya bwana.
Ndoa ya watu inakuuma nini?
Hainiumi, mimi nimeshangaa tu.
Sasa haya, wewe umetoka kwa jambo lingine unarudi ndani kwa jambo.
Mimi sinaongea kama story. Watakusikia basi na wewe.
Swala sio kunisikia, tabia yako mbaya. Wewe mwanamke wa mtu, wewe mwanamke wa mtu, afu unakuja kusema eti oh, watakuja kusikia. Yani wakisikia maana nini? Nakwambia wewe, wakisikia maana nini?
Basi yameisha, basi.
Acha ushenzi. Wewe ni binti wa Kiislamu, kaa muombe Allah amrekebishe mwanamke mwenzio, ndoa yake iwe safi na salama. Wewe tena unakuwa kwanza eti oh, yani yule sijui hajamjua sijui nini. Toka nikusikie tena unazungumza hiyo, nikusikie tena unazungumza sehemu nyingine. Hala,